الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله بالمؤمنين رؤوف رحيم، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. أما بعد, enyi waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata yale yote aliyokuamrisheni na kuyawacha yale yote aliyokatazeni. Basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimuasi, na mkumbukeni wala msimsahau, na mshukuruni na wala msimkufuru. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, Allah ameshuhudia kuwa hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu. Wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, na malaika na watu wenye ilmu wameshuhudia hayo. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu, hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye nguvu na mwenye hikma. Katika aya hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala kwanza ameitaja nafsi yake, kisha akawataja malaika wake watu watoharika, na akamalizia kwa kuwataja watu wenye ilmu. Basi tutosheke kuwa wenye ilmu wana daraja kubwa na hadhi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelezea kutueleza hadhi na utukufu wenye ilmu pale aliposema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah atawainua wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu watapata daraja kubwa zaidi. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah anazo habari za yote mnayoyatenda. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasifu wenye ilmu amesema, waqala alladhina utul ilma waylakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa as-sabirun. Na wakasema wale waliopewa ilmu, ole wenu, malipo ya Allah ni bora kwa yule aliyeamini na kufanya vitendo vilivyokuwa vizuri, na wala hawatopewa hayo isipokuwa wale wenye kusubiri. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano wowote ule, basi humalizia katika mfano wake kwa kusema, watilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun, na hiyo mifano tunawapigia watu na hawaifahamu isipokuwa wale walio na ilmu. Hivyo basi kutafuta ilmu imekuwa ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, mwanamke na mwanamume. Na tutambue kwamba tunapozungumza ilmu, zipo ilmu za aina mbili, ilmu ya lazima na ilmu ya khiari. Na ilmu ya lazima ni ile ambayo inampelekea mtu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kumwabudu yeye na kufuata yote aliyoamrishwa na ili aweze yote aliyokatazwa. Na haya hayaji tu isipokuwa kwa kuhudhuria katika madarasa ya elimu na kusikiliza elimu mbalimbali, sawaun zikiwa zinatolewa katika misikiti au zikiwa zinatolewa katika maredio au zikiwa zinatolewa katika matelevisheni. Almuhim, jambo haya tutapata kuyajua katika ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea fadhila za ilmu na kutafuta ilmu na daraja ya ilmu pale aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, yule atakayeshika njia kuja ile kutafuta ilmu ndani yake, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah atamwepesishia njia ya kwenda peponi. Pia akasema tena, innal malaikata, hakika malaika, latadhau ajnihataha litalibi alilm, wanaweka mbawa zao juu ya mtafutaji wa ilmu, ridhan bima yasna'u, kwa kuridhia kile anachokitafuta anachokifanya, yani kutafuta ilmu. Pia akasema, wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard, hakika mwenye ilmu anaombewa msamaha na aliyeko mbinguni na aliyeko ardhini, hatta alhitanu fi ma, hatta samaki waliomo katika maji. Wa fadlu alalim ala alabid, na utukufu wa mwenye ilmu juu asiyekuwa na ilmu, kafadhali alqamari ala sairi alkawakib, ni kama ubora wa mwezi kuliko nyota nyinginezo. Wa innal ulamaa warathatul anbiya, Na hakika maulama ni warithi wa mitume. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na hakika mitume hawakurithisha dinari wala hawakurithisha dirham. Wa innama warithu alilma, lakini walirithisha ilmu. Faman akhadhahu akhadha bikhadhin wafir, basi atakayechukua hiyo ilmu amechukua kitu chenye hadhi kubwa. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kharaja fi talabi alilmi, yule atakayetoka kwa ajili ya kutafuta ilmu, kana fi sabilillahi hatta yarja, mtu huyo anakuwa katika njia ya Allah mpaka pale anaporudia. Ndugu Islam, kumbukeni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuamrishwa kuomba ziada ya kitu chochote, na wala hakuwahi kuomba ziada ya kitu chochote, bali alikuwa akiomba kwamba azidishiwe ilmu. Pamoja na ilmu aliyokuwa nayo ya kuwa yeye ni mjuzi wa yote kwa hapa duniani, lakini bado aliendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwambia waqul rabbi zidni ilma, na ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Hakuomba mali wala hakuomba utukufu wala hakuomba cheo, bali aliomba ilmu. Alijua kwamba ilmu hii itamuongoza katika njia iliyokuwa sawa, na pia wala anaongoza atauongoza katika usawa. Allah subhanahu wa ta'ala amemweleza mtume wake kwa miongoni mwa fadhila kubwa alizompa ni ilmu, pale alipomwambia wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, na Allah amekuteremshia kitabu na hikma. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na amekufundisha uliokuwa huyajui ilmu. Wa kana fadlullahi alayka 'azima, na fadhila za Allah zilizo juu yako ni kubwa. Na zingatieni aliyomo katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu sana. Maana ukarimu katika aya hii ni kwamba kila mtu, kila unaposoma Allah subhanahu wa ta'ala anakukurimu kwa kukupa maarifa na ilmu zaidi, bali hata anakufungulia katika maisha hata ya kidunia. Na mifano ipo hai na tunaiona watu waliokuwa na ilmu vipi wanavyopatikiwa kwa kupewa vyeo mbalimbali, sawa wakiwa na ilmu ya dini, sawa wakiwa na ilmu ya dunia, kwa sababu hawa ndio wanaotoa mwongozo sahihi katika jamii ile wanayoiongoza. Bwana Luqman al-Hakim alimwambia mwanawe, e mwanangu, kaa na wenye ilmu unatembea nao, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anadhuhirisha nyoyo kwa nuru ya ilmu kama anavyohuisha ardhi kwa maji ya mvua. Na wamesema mahukama wengine, tafuta ilmu, kwani ukifukarika ilmu itakuwa ndio mali yako, na ukitajirika ilmu ndiyo itakuwa pambo lako. Kwa hali yoyote ile ilmu ni muhimu. Ndio maana wakasema yule anayetaka dunia basi ni juu yake kuwa na ilmu, na yule anayetaka akhira basi ni juu yake kuwa na ilmu, ni yule anayetaka vyote basi ni juu yake kuwa na ilmu. Na ubora ilmu unadhihiri pale mtu anapokuwa sawa akiwa na mali, sawa akiwa hana mali. Kama alivyosema hawa mahukama, akiwa hana mali basi ilmu itamuongoza na ndio itakuwa ndo mali yake, na akiwa na mali basi ilmu itamsaidia katika kuikuza na kuitumia vizuri ile mali yake. Hivyo basi, ndugu Islam, tuwe ni wenye kutafuta ilmu kwa hali na mali, bali pia tuwe ni wenye kuwahimiza ahli zetu na wenetu katika kutafuta ilmu iliyokuwa ya sawa, ili tuweze kuepukana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ujinga si sababu ya kutokujua kitu. Ndugu Islam, Qur'ani tukufu inawasifu wenye ilmu kwa sifa ya uchamungu, kwani kutokana na ilmu zao ndio wameujua utukufu wa Mola wao mbele ya viumbe wengine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Kwa hakika wanaomuogopa Allah miongoni mwa waja wake ni wenye ilmu, bila shaka Allah ni mwenye nguvu na msamehevu. Ilmu yoyote ile, iwe ilmu ya akhira au ilmu ya dunia, haitofaa kwa kitu wala haitoleta kheri isipokuwa ikitumika kumwadhimisha Allah wa ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha hayo kwa kusema, Ar-Rahman, mwingi wa rehma, allama al-Quran, amefundisha Quran, khalaqa al-insan, amemuumba binadamu, allamahu al-bayan, na akamfundisha kunena. Kujifunza ilmu ndio sababu ya kuumbwa binadamu na kuwepo kwake. Hata Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia amri ya kutafuta ilmu kuwa ndio jambo la mwanzo aliloteremsha katika kitabu chake kitukufu, pale aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqa al-insana min alaq, amemuumba binadamu kwa pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu sana. Alladhi allama bilqalam, ambaye amefundisha kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha binadamu yale aliyokuwa hayajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipa umuhimu mkubwa amri ya kutafuta ilmu, na ndio tunasimuliwa kwa makafiri waliotekwa katika vita vya Badri, walitakiwa wajigomboe kwa mali, na kwa asiyekuwa na mali alitakiwa ajigomboe kwa kuwasomesha Waislamu 10 kusoma na kuandika. Ndugu Waislamu, mcheni Allah Mola wenu mtukufu na tafuteni ilmu ambayo itakunufaisheni duniani na kesho akhira. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, wata'allamu ma yanfa'ukum fi dunya wal akhirah. Nafa'ani Allah wa iyyakum bihadi kitabihi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya wal mursalin wa afdal khalqillahi ajma'in, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah. Ndugu Islam, Nabii Ibrahim alayhi salam wakati alipokuwa anajenga Al-Kaaba tukufu alimuomba Allah atuletee umma huu mtume ambaye atakuwa anatufundisha watu wake ilmu, pale aliposema Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik, e Mola wetu waletee mtume anayetokana na wao awasomee aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na wafundishe kitabu na hikma, wayuzakkihim, na watakase, innaka antal azizul hakim, bila shaka wewe ndiye mwenye nguvu na mwenye hikma. Allah subhanahu wa ta'ala alipokea ombi hilo na akatuletea mtume aliyetufunza ilmu na hikma. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, hakika Allah amewafanyia hisani kubwa waumini kwa kuwapelekea mtume miongoni mwao, yatlu alaihim ayati, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na kuwatakasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, bila shaka kabla ya hapo walikuwa katika upotevu uliokuwa wa dhahir. Ndugu Islam, mcheni Allah Mola wenu mtukufu, tajifunzeni ilmu na wafunzeni watoto wenu ilmu ili mpate radhi za Mola wenu duniani na akhira. Na katu msijifunze ilmu kwa lengo la kutaka kujifaharisha mbele ya watu na kuwadhalilisha wasiojua, kwani kumbukeni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man taallama alilma liyubahiya bihi alulama, atakayejifunza ilmu ili apate kujifaharisha mbele ya wenye ilmu, au liyumaria bihi sufaha, au apate kubishana na wajinga, laqiya Allah yawma alqiyamati huwa khaibu min alhasanat, basi atakutana na Allah siku ya Kiyama hali ya kuwa hana wema wowote. Na akasema tena, man talaba alilma liyubahia bihi alulama, atakayejifunza ilmu kwa ajili ya kujifaharisha mbele wenye ilmu, au liyumaria bihi sufaha, au apate kubishana na wajinga, adkhalahu Allahu an-nar, Allah atamuingiza motoni. Na akasema tena, man talaba alilma lighairi llah, atakayetafuta ilmu kwa ajili asiyekuwa Allah, au arada bihi ghaira Allah, au akataka ilmu hiyo kwa asiyekuwa Allah, falyatabawa maq'adahu minan nar, basi na ajitengenezee makazi yake katika moto. Na akasema tena, man taallama alilma lil'azama, atakayejifunza ilmu kwa lengo la kutaka utukufu, warifa, na kwa ajili ya kutaka utukufu kubwa, auqafahu Allahu ta'ala mawqifa adh-dhulli, basi Allah atamuweka katika nafasi ya udhalilifu, wasighari yauma alqiyama, na udogo siku ya Kiyama. Natambueni ndugu Islam kwamba ilmu ya mwanzo inayopaswa kuwafundisha watoto wetu ni Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, allimu auladakum alquran, wafundisheni watoto wenu Qur'an, fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi huwa, kwani hiyo Qur'an ndio ilmu ya mwanzo anopaswa kuijua mtoto katika ilmu za Allah. Basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na jifunzeni ilmu ili mpate furaha duniani na kesho akhira. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، واخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولا ذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.